Bunazi Sekondari, ninasoma kidato cha pili.
Wepesi kwa sababu unafanya kazi mbili, umeshikilia kijiko kwa meno, kuna yai unalitunza lisidondoke, na huku una mwendo wa kuwahi kufika kwenye kamba.
Ana, umeonyesha kiwango cha hali ya juu katika mashindano haya mpira wa miguu yaliyoandaliwa na TAKUKURU.
Karibuni walimu,
Labda tupe picha halisi wewe kwenye mchezo wa mpira wa miguu ulianza lini?
karibuni sana.
Labda
Waamuzi wako pale, wana yai na kijiko, lakini ukimaliza mchezo kijiko ni mali yako na yai ni mali yako.
Nilianza nikiwa niko darasa la tatu, ninacheza cheza na wenzangu, vijana wenzangu. Baada ya mbele nikaanza kushiriki UMISETA, kushiriki UMITASHUMITA, nikaanza kushiriki hapo, ninaenda mbele, nasonga mbele hadi nikafika hadi taifa huko narudi.
Mwalimu, tulitokea watoto mtoke uwanjani, mrudi mlipokuwa, mtaona mchezo ni mzuri, mle uwanjani. Wakati wa time ndio mchezo unamalizia hivi.
labda mpira wa miguu uko damuni mwako au uliamua kuupenda tu kwa kuwa ni kidogo ni mchezo ambao unaonekana unapendwa na watu wengi?
Angalia kushiriki mchezo ni burudani.
Huko damuni kwangu naupenda sana.
Tunahitaji walimu sita kutoka ukanda wa Kagera pamoja na Geita, walimu sita kutoka ukanda wa
Niona wasichana wanacheza na mimi nikaanza kupenda sana, nikaanza kucheza.
Labda bado unasoma upo kidato cha pili nadhani, bado una muda mrefu hapa Bunazi shule ya sekondari.
Usuka Bunazi. Kama klabu zetu za wapinga rushwa zilivyo, na sisi ndio tutakwenda kushiriki. Asante.
Wewe kama binafsi ungependa walimu wafanyeje ili muwe na timu nzuri zaidi?
Ameongozwa na mwalimu Lema kutoka Kagera, ameongozwa na walimu wa Usuka.
Kwa sababu inaonekana bado mnakosa kidogo muunganiko, lakini wachezaji wenzako wapo wazuri.
Twende jamani, ni kushindana, ni burudani, mchezo ni furaha.
Ndio nilikuwa napenda yani walimu walikazanie hili la wasichana, timu ya wasichana kucheza ili
Waamuzi wa wapanga 6 kwa 6. 6 kwa 6.
tupate timu nzuri, tuwe
Alafu mwamuzi apelekee filimbi, wakishaweka kijiko kwenye
tunakuwa na viongozi wazuri wa kutusimamia.
Labda mpira wa miguu wa wanawake huwa unaoshuhudiwa hapa nchini?
kinywa akaweka yai, unashusha mkono, unatembea mikono yako
Ndio
Labda ni timu gani ambazo huwa unaziona zinacheza za wanawake ambazo zinakuvutia?
ikiwa chini. Yai likidondoka unatoka kwenye mchezo.
nilikuwa naangalia Simba Queen, ndio inanivutia sana kwa wasichana.
Yai limechemshwa uzuri, ukimaliza mchezo ni mali yako, kijiko ni mali yako.
Na labda kusema kweli ni mchezaji gani ambaye unaweza unamfeel kwamba huyu mchezaji napenda niwe kama yeye?
Kijiko kina gharama kile.
Kuna binti hivi simjui jina, lakini yani anacheza kama mimi na mimi mpaka nikamuigilizia hivyo akacheza.
Ni kumbukumbu. Watoto nimesema, kamba yangu mnaiona, toke uwanjani, na nyie mnapenda kukamata kifaa chako, yai na kijiko, unajipanga mstari mmoja.
Cheza. Wanani wadada wenzangu, tupende mpira sana. Yaani tulikuwa tunacheza mpira, yani tukiwa tunacheza mpira tuwe na nidhamu ya hali ya juu.
Kamba ni sehemu ya kuwarushia mbio, iko hapa.
Yaani mpira mimi inanisaidia afya yangu, kujenga afya yangu, na mpira huo
Ofisi ya TAKUKURU, naomba stafu mwingine aje atusaidie kushika mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
unaweza yani kuniletea vitu vingi katika mwili wangu.
Mratibu, naomba staff kutoka ofisini kwako waje huko wawili.